Naam, e bwana, ngoma ya Diamond Platnumz KOMASAVA bado imekuwa ni gumzo kweli kweli hapa town, yani ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba kiko wazi kwamba KOMASAVA bado is one of the best songs hapa Tanzania kwa sasa hivi, na sio tu Tanzania, hii bwana ni worldwide. Kwa nje tunaona challenges zinaendelea, records zinazidi kuvunjwa. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba juzi tu hapa tulikuletea update kwamba ngoma ya KOMASAVA iko namba 39 katika listi ya chati ya ngoma bora duniani. Hii ni Billboard charts kutoka kule Marekani. Na hiyo sio remix, ni ile original vision ya KOMASAVA. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba ngoma hiyo hiyo pia ikawa imekuwa featured katika jarida kubwa tu la mziki huko Marekani, na hata juzi pia ilipostiwa katika page nyingine kubwa ya Marekani huko ambayo inahusiana na mambo ya entertainment. Lakini leo tuna habari mpya kuhusiana na ngoma hiyo ya KOMASAVA direct kabisa kwenda kwake Diamond Platnumz. Nilisha kuzungumza nikasema kwamba huyu Diamond bwana ana hiyo kasumba ya kufanya remix kali sana ya ngoma zake. Umeona? Maana moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya Diamond akawa maarufu zaidi Afrika ni remix ya ngoma yake mwenyewe ambayo inaitwa My Number One. Kama unakumbuka vizuri, My Number One ilikuwa ni the best remix ambayo ilimfanya Diamond akajulikana vizuri zaidi Afrika, kwa sababu ile ngoma alifanya na Davido. At that time Davido ndo ametoka kutoa ile Skelewu. Davido alikuwa ndo major star kutoka Nigeria. Alivyokuja Dar es Salaam Tanzania katika show ya Fiesta bwana, ndipo hapo ambapo akakutana na Diamond, na hiyo ni kutokana na kwamba Davido alivyohojiwa bwana, aliulizwa kwamba je, ni star gani kutoka Tanzania ambaye unamkubali? Akasema kwamba ni yule jamaa mwenye nywele za brown. At that time wakati Diamond ametoa My Number One, kweli alikuwa na nywele za brown. Kwa hiyo Davido aka acknowledge kwamba anamkubali sana Diamond. Kwa hiyo hapo ndipo chemistry ikatokea na wakafanya remix ya ngoma hiyo ya My Number One, na hapo ndipo Diamond akajulikana Afrika nzima. Umeona? Haya, so ile ilikuwa ni remix by the way. Lakini ukiangalia katika history ya ngoma zote ambazo ameziachia Diamond Platnumz huko YouTube, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Diamond bwana, ngoma ambayo ina views wengi zaidi ya Diamond Platnumz ni ngoma ambayo ni remix ambayo amefanya na Innoss'B. Ngoma inakwenda kwa jina la Yope. Umeona? Yope ndio ngoma ya Diamond ambayo ina views wengi zaidi. Ngoma hiyo ina jumla ya views milioni 234, ikiwa imetoka miaka 4 tu iliyopita. Umeona? Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha kwamba Yope bwana ni one of the best song kutoka kwake Diamond Platnumz, ambayo ilikuwa ni remix ya nyimbo ya Innoss'B ambayo inaitwa Yope ambayo ilitoka miezi kadhaa iliyopita. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na by the way tunakumbuka tu kwamba Diamond ana nyimbo ambazo zina zaidi ya views milioni 100 sasa hivi ziko 4. Kuna hiyo Yope yenye views milioni 234, kuna Wa ambayo ina jumla ya views milioni 161, kuna Inama ina jumla ya views milioni 139, kuna Jeje ina jumla ya views milioni 100. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Diamond bwana anazidi kuvunja record, remix zake huwaga ni za moto. Sasa hii hapa KOMASAVA remix ikiwa ina wiki 2 tu mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo inakimbiza pia vile vile huko YouTube, ina jumla ya views milioni 10. Yani leo ndo imefikisha rasmi milioni 10 views huko YouTube. So ni issue ambayo inaonyesha kabisa kwamba hii pia itakuwa ni moja kati ya very successful music video kutoka kwake Diamond Platnumz kwa huu mwenendo ambao inaendelea nayo. Yani kwa the way ambavyo ukiangalia tu views wanavyozidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda, basi unaelewa kabisa kwamba Diamond bwana, hii ni ngoma nyingine ambayo inakuja kuvunja rekodi. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo zinaonekana kabisa kwamba zitafikisha views milioni 100 hivi karibuni. Umeona bwana. So page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo baada ya Diamond ku accomplish kufikisha views milioni 10 ndani ya wiki 2, na hii video by the way iko namba 1 on trending hapa Tanzania. Umeona? So kwa mfano Wasafi hapa wameandika kwamba video ya KOMASAVA Remix imefikisha views milioni 10 ndani ya wiki 2. Alafu akaelezea hapa chini kwamba video ya wimbo wa KOMASAVA Remix wa Diamond Platnumz, Jason Derulo, Kyle Harrison na Ashley Nkosi imefikisha jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 10 katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki 2 tu. Lakini kuna page nyingine hapa pia wameripoti the same thing. Umeona? Kwa hiyo ni issue ambayo inaonyesha kwamba hii pia itakuja kuwa ni very iconic song kutoka kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu jamaa huaga na upepo sana na hizi remix. Kuna remix ambayo ilimfanya akajulikana Afrika nzima ambayo alifanya na Davido. Kuna remix ambayo imevunja rekodi kwa kufikisha views wengi zaidi kutoka Afrika Mashariki ambayo tunazungumzia Yope remix ambayo ameifanya Diamond tena, na hii hapa hii remix ambayo amefanya na Jason Derulo pia kuna possibility ikawa ni moja kati ya remix ambazo zitaleta pia zitavunja rekodi au italeta tofauti kubwa sana katika mziki wa, italeta mabadiliko makubwa katika mziki wa Diamond Platnumz. Umeona bwana? So ngoja tucheki comment ambazo tumekutana nazo kuhusiana na achievement hizo za Diamond Platnumz baada ya ngoma yake hiyo kufikisha views zaidi ya milioni 10 huko YouTube ndani ya wiki 2 na iko on trending namba 1 mpaka leo. Huyo hapa Stories za Mastaa ameandika kwamba bwana, goma la dunia hili, let's go Tanzania. Kwa anasema kwamba dahe bwana, hii ni balaa zito. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, hii ngoma kali ili inaweza ikawa official song ya kuingilia motoni. Haya bwana, kuna mtu hapa amesema kwamba hii ngoma ya KOMASAVA ni kali, inaweza ikawa ndo official special song ya kuingilia motoni. Kwa mtu kwamba ila mimi sipendi hiyo huyu jamaa anavyoimba. Au nina roho mbaya? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema unaona sasa nani anamtoa pale juu kwenye trending namba 1? Kuna mtu ameuliza. Kwa sababu kwamba na yule Hakuna Matata je? Ameuliza hivyo akiwa anamaanisha kwamba nyimbo ya Marioo je, na yenyewe pia ina views wangapi? Kuna watu hapa wanauliza kwamba ngoma ya Marioo na yenyewe pia ilitoka video pa sambamba na hii, kwa hapo anauliza kwamba iko namba ngapi. By the way, sasa hivi ngoma ambayo inaongoza namba 1 ni hiyo KOMASAVA, iko namba 1 on trending ikiwa na views zaidi ya milioni 10. Namba 2 ni Nani? Hii ni nyimbo ni ya D-Voice akiwa ameshirikiana na Zuchu. Namba 3 ndio Hakuna Matata ya Marioo, na hii hapa yenyewe pia ina jumla ya wiki 2 lakini ina views milioni 1.3. Namba 4 ni nyimbo ya Marioo inaitwa iPhone Users. Hii hapa ina siku 6 ikiwa na views 260,000. Namba 5 ni nyimbo ya Dayo na Ibra inaitwa Nipo Single, ina siku 4 ikiwa na views 258,000. Kontawa anafuata, Mbosso na Jaiva na nyimbo nyingine kibao. Umeona bwana. Na nyimbo ya Harmonize nayo pia ipo by the way, ina siku 6 inaitwa Yanga Bingwa. Hii ni audio ikiwa ina views 74,000. Baada ya kushushwa imerudi tena na inaanza kufanya vizuri. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie, weka maoni yako. Unahisi kwamba hii ni remix ambayo Diamond ameifanya inaweza ikaleta mabadiliko makubwa katika muziki wake? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.